Mambo. Sasa boys, tumekuja sababu hawa wababa wamekataa kushika calls zetu. Mi nimeona tu niwaambie ukweli, hakuna haja tuteseke. Mi nawaambia kwa nini sisi hatuwatakangi? Kwa nini mnatusumbuanga? Kwa nini mnashindaga mnatuharibia jina? Ati mtu tu kama amevaa vizuri amenini ni slay queen. We si uende uoge. We pia enda tu uoge tutoshane. We unaparara parara hapa alafu unaita mtoto wa mtu slay queen. Imagine iwezi. Alafu pia nyinyi hizo stingo zenu, kwani tunakuanga mjengo? Mi mama yangu hakunizaa nikuje niteseke hivyo nikufe sababu ya mastingo. Mtoto wa mtu ametoka kwa shule amechoka, unataka kumweka na cobra style, helicopter, Mendes style. Imagine mi hiyo naye hapana. Akukudenja style unajua karibu ni uwe last time. Mi imagine hiyo siwezi. Hizo kwani ni mjengo? Kwani ni mjengo? Kwani tuna fight? Alafu nikitoka hapo natoka tu bure, hata za nduthi hamnipati. Naenda nikitembea nikikwadho. Ni kama ni fault yangu, sio fault yangu. Mi imagine mi siwezi. Pia mnagawa. Maboys nyinyi mnagawa. Mnagawa hata kuliko vile maziwa ya Nyayo ilikuwa inagawiwa. Hata Jubilee ilikuwa inapeana ma-t-shirts hivyo. Imagine hapana, mnagawa na mnapea tu kila mtu. Ukitembea hivi Karo anakuambia huyo John ni wangu. Ukitembea hivi Judy anakuambia huyo John ni wangu. Ukitembea hivi undani wewe unaweza sikiaje? Afadhali uko na kambaba unajua vizuri ni wewe na kabibi kake. Nyi mnagawa sana imagine. Imagine mnagawa sana na si poa. Na imagine hiyo kitu si vizuri sababu unatembea hivi unasikia kama mtu anakuambia ati imagine John ni wangu. Pia mnanyonga. Mnanyonga sana. Mnanyonga sana mpaka sasa tukikuja ndugu inashindwa kusimama. Mnanyonga. Imagine hiyo kunyonga yenyu si hata kama ni wewe mtu angekuwa anakunyonga hivyo every night ungekuwa unasikiaje? Ati ukicall Wairimona akatae kukuja ni nyongi. Ukicall sijui nani akatae kuja ni nyongi. Hata nugu iwezi perform sasa saa yenyewe tuko. Kanugu nikaoga ni kadogo. Na ile inaniuma sana. Nyinyi hamnanga kakitu. Yaani hamnanga kakitu 24/7. Unapigia Jonte, unamwambia manze mimi sijakula Jonte. Ama unapigia Kabrian na Brian mimi sijakula manze. Brian ako kwa mdomo kake anakuambia kai kai babe, itakuwaje hata mimi sijadishi. Sasa unatakaje? Ujadishi alafu utataka tuende na wewe tusaso. Tutasaso na njaa. Imagine wezi, ai hapana. Sijadishi haki babe, sijadishi muempress. Mmeshinda katu mkisema kuna kadil, kuna kadil langojea Ivane. Akia Mungu akakabet, akia kakabet. Hii kiivana ni hivyo manze, hii kiivana. Kadil kamidilidali hata sikaoni. Wewe ndani wewe unaweza sikiaje kila siku unashinda umengojea mtu? Ah boys hapana. Nyinyi na hapo hata nyinyi mnachoma bet. Mnachoma. Na mimi nimeona tu niwaambie. Nimeona tu niwaambie kweli sababu hakuna haja mshinde mmetuambia oh Maslay Queen sijui nini nini Maslay Queen na watu wewe hata wewe kama ni unaweza taka mtu kama huyo. Mimi naye nimewaambia. Sasa saa hizi juu watu wako kama quarantine. Mnaweza tutumia ka kitu juu tumesota na wababa wetu hawajatutumia kitu. Nilikuwa nimeambia wababa ka message na bado hawajapata. At least mtutumie kitu ndio hata hii quarantine ikinini ikiwa imeisha tutaona vile tutajifanya. Mtutumie ka kitu hata nyinyi maboys, hata kama tunawakaje lakini si mna enjoyingi. Si once in a while si mnaibianga, si mnaibia hata nyinyi na mnajua. Tutumie ka kitu juu saa hizi msijaribu kutoa excuse ati umepeleka do kwa photoshoot na uko Arboretum. Saa hizi hamwendi kufanya hizo photoshoot zenyu na mabalenciaga. Hizo pesa mnaenda nazo photoshoot saa hizi mtutumie. Mtutumie. Na pia saa hizi hamwendi huko kukunywa na akina Joe Muchiri. Saa hizi kila mtu ako kwake. Saa hizi kila mtu ako kwao. Mtutumie ka kitu juu sisi hatuna do saa hizi wa baba hawajatuma ka kitu. Saa hizi mtume. Aki mtume, mimi nimeshachoka na nyinyi boys, mtume hizo do.